Mambo vipi Juma?
Poa poa.
Kwema, kwema.
Safi kabisa.
Hongera sana kwa hii stage.
Asante, namshukuru Mungu.
Okay. Kwa nini uliamua kufanya biashara ya mchele kwanza?
Ni unajua mimi napenda kula eh?
Kulileta kwenye uhalisia ilikuwa ngumu sana. Ni kijana bisho, kijana fulani hivi mtandaoni, muda mwingi sana uko mtandaoni, mpaka ufanye kitu kama hicho uamue kuuza mchele kabisa.
Ndio maana narudi tena pale pale. Alikuwa jambo jepesi kama ulivyosema. Nilikaa kwanza chini kufikiria kitu gani ambacho naweza kufanya. Kwa sababu before sijafanya hii kitu, mimi unajua nawatangazia wafanyabiashara kwenye akaunti yangu. So nilikuwa naangalia ule mwenendo wao wa biashara unaendaje, malalamiko yao, nikawa nachekecha kwanza. Baadaye nikapata bora niuze mchele. Alafu kuhusu nembo nilikaa chini na rafiki zangu watu wangu wa karibu. Nikaa na rafiki zangu wa karibu wakanishauri, bwana, kama unataka kufanya biashara ya mchele, tumia jina lako. Tumia logo ya jina lako. Tumia jina lako vizuri. Huu ndio wakati wako. Kwa hiyo nikatumia Lokole Rice. Safi.
Mapokezi yakoje mtandaoni huko?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kweli.
Hujachambwa.
Hawajaniangusha. Kuni kuchambwa, si unajua sisi binadamu watu kosi la kuongea. Kwa sababu mimi nachamba watu, kwa nini nao wasinichambe? Ruksa tu wanichambe. Wanachamba. Sasa unafanyaje? Ndio biashara ilivyo.
Kabisa ni mtu namna gani kwanza?
Mimi ni mtu mmoja napenda kashikashi sana. Kashikashi, napenda kashikashi, napenda maugomvi, napenda mata. Ila ni mtu mmoja fresh sana. Yaani kwenye ufresh naweza nikajizungumzia fresh kwa sababu kwa watu wangu ambao nakaa nao. Lakini kwa mtu asiyenijua siwezi kusema mimi ni fresh sababu mimi napenda kashikashi. Alafu napenda mavurugu sana.
Hauogopi?
Sina niogope nini? Mimi nasema ukweli, situngi. Ninachokiandika, wanachokiona katika mtandao ndio ninacho story ambayo ipo kweli. Sikurupuki kumwandika mtu kama sina issue yoyote. Yaani sina ile, sijapata ile evidence yake kiukweli. Na mimi nipo katika kuweka sawa. Na ndio maana nasema kila siku ninapokosea hata mimi niweko sawa. Na wao wananiweka sawa. Sio maisha yanaendelea. Kwa hiyo naweka kitu ambacho kipo. Sikurupuki kutunga ili nitunge tu nifurahishe watu. No, hapana.
Okay. Kuna mtu tayari au star wote umekasirika naye kutokana na issue za mitandao?
Lulu Diva.
Hamuongei kabisa.
Sasa tumeanza kuongea juzi. Lulu Diva alikasirika, remind. Nilimwandikia kuhusu issue ya Billnass na yeye kutoka kimapenzi. Yeah, alimind. Alimind ile issue.
Huu umbea uliupata wapi? Ubuyu.
Mimi sikosi umbea na siku kuja kuacha umbea nahisi nitakufa au nitapungukiwa maji mwilini. Yes, nisikufiche. Umbea nusu ya maisha yangu. Napenda, naupenda sana. Na umbea yenyewe uwe na afya. So umbea mradi umbea tu. Umbea uwe na viwango na uchekecha kwanza. Kama wale Diva na Billnass ulivyokuja nikauchekecha kwanza ndo nikaurusha hewani.
Esma ni mshikaji wako au ni mkoje na Esma?
Esma rafiki yangu. Yaani tumekuwa ndugu sasa. Yeah, rafiki yangu. Yaani partner wangu, twin wangu.
Mara nyingi tunaona mko wote ni
Yeah, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu sana, anisupport kwenye vitu vingi na msupport kwenye vitu vyake. Hivyo. Tumekuwa ndugu, sio rafiki, usiseme ni rafiki, ni ndugu yangu.
hata ile siku kwenye usaili ulikuwepo pia?
Siku ya usaili ndio ilikuwa siku yenye production za kufungua biashara. Kwa hiyo sikubahatika kwenda.
Okay. Ni usaili unafanyika kweli? Basi ndio
Usaili wa nini kwanza? Maana umezunguka nikajua hii nini usaili wa jibebe au
jamani jamani. Usaili wa Mobetto, si sauti ya Mobetto, si nini ulifanyika pale dukani kwa Esma.
usaili wa sauti za Mobetto? Hakuna usaili uliofanyika. Hakuna cha usaili. Usaili wa nini kwanza?
Kwamba watu walikuwa unafanyika. Esma juzi kuna kitu aliandika kuhusu kwamba kuna mtu aliandika kwamba pale ofisini kwao walikuwa wanafanya usaili wa mtu ambaye anaweza kuigiza sauti ya Mobetto ili wamchafulie. Nadhani hicho kitu ushawahi kusikia.
Babu, hakuna. Kwanza hakuna mtu ambaye anaweza akapoteza muda wake kufanya upumbavu kama huo. Kwa nini wafanye hivyo? Siku zote wanamchukuliaje labda huyo mtu ambaye watu wanasema kwamba amefanyiwa iko kitu? No, hapana. Hawezi mtu kukaa kupoteza muda wake, fikra zake tu kukaa tutengeneze sauti ya mtu fulani. Alafu kishatengeneza ananufaika nini? Yaani aache kufanya biashara zake, kuingiza hela, kusaidia familia, poteze muda wake afocus katika kuingiza sauti. Alafu akishaingiza sauti, kama kitu kipo, kipo, kimefanyika, kipo. Mimi nahisi katika hali ya kujihami tu. Yes, katika hali ya kujihami na watu wa mitandao tunajua kisikege kitu. Kwa hiyo timu inakuwa kuna timu. Labda amesikia kuna kitu kinaendelea kitakuja kufumuka hapo baadaye. Kwa hiyo hata mimi ningejihami. Unajua vitu kama hivyo ya.
Washikaji wako mitandaoni, labda watu ambao unawatembelea mara kwa mara sana mitandaoni. Mange unamtembelea sana?
Mimi nikwambie kitu. Napita, kwa nini nisipite? Ukishakuwa mbea, basi hakikisha kwamba hakuna peji ambayo unaiacha kuipitia. Yeah, napita kwa Mange, napita kwa nani, napita kwa nani. Naangalia pepo unaendaje, hali ya hewa inaendaje Instagram. Hivyo. Yaani kama watu wangu unatakiwa kuwatetea ni watetee, kwa sababu mimi na watu wangu siwezi kuwataka hata siku moja. Lazima nipite kwa niangalie watu wangu wanaendeleaje, wanapumulia gesi ama nijue jinsi gani nawatetea na akiingia kifua. Yes, kila mtu ana mtu wake anampenda. Mimi na watu wangu na wao na watu wao.
Akiwemo Esma ni mtu wako
Vibaya mno.
pamoja na Wema.
Mno. Vibaya mno. Baby wangu Lulu, Diamond, Irene Uwoya, Shilole, wengi anti, wengi, nani, Riyama Ali, wengi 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 wengi.
Diamond.
Ngeni nimewasahau.
Au ndio unaweza kuwakingia kifua.
Yeah.
Billnass sio mshikaji.
Billnass. Billnass akili yake haiko sawa Billnass. Billnass rafiki yangu, lakini sio kivile, hatuna urafiki wa kivile. Ni mtu ambaye napenda kazi zake. Supportiana, yani namsupport kazi zake. Sio mshikaji wangu.
Kwa nini hayuko sawa? Alikuwasha.
Billnass aniwashe mimi. Anaweza? Kabisa na yani ni kabisa Billnass anaweza. Mimi sio Steve. Mimi sio Steve babu. Huu moto mwingine. Sababu nitakufukulia makaburi yako mpaka ya zamani ulipotokea chimbuko. Yaani nitakaa nitakunuia asubuhi kwanza kabla hata mambo yote. Na siku hiyo sitoposti matangazo ya mtu yote. Ni wewe tu siku nzima. Tadili na wewe.
So ratiba yako ikoje? Niambie kuhusu ratiba yako ya siku ikoje? Asubuhi mpaka jioni, mpaka unalala. Unalala saa ngapi by the way?
Saa 10.
Saa 10.
Yeah, usiku. Alfajiri tuseme.
Na unaamka saa ngapi?
Saa 2 kamili nipo macho. Yaani 1:30 nipo macho. Naisubiria saa 2 kamili niwapostie watu matangazo yao Instagram. Baada ya hapo nalala tena mpaka saa 5 naamka naendelea na shughuli nyingine.
Kwa tuzungumzie issue ya Diamond siku mbili tatu hizi zimekuwa kama na taharuki sana. Tukianza na ile issue ya Kikuku ilileta taharuki sana. Juzi juzi tena hivi juzi mtindo wa nywele ambao kidogo umeacha muksheri kidogo.
Sababu yeye ni msanii. Iko kitu kaangalia yale mazingira, kwa sababu Diamond hafanyi kitu babu, mradi kitu tu. Anaangalia kitu mpaka kipite. Ina maana hapo kashashusha kabati la nguo hata 6. Kashatembea maduka yote ya vipodozi ya nini. Yeye anapenda kitu kizuri, haogopi gharama. Angalieni ile nywele. Angalieni ile nywele aliyoweka kichwani kwake. Kuna kitu anafanyia, sio mpumbavu kuweka nywele rasta kichwani. Kusuka rasta, kuna kitu kitakuwa kinakuja. Sijajua ni kitu gani, lakini najua kuna kitu kitakuwa kinakuja. Sio bure. Ana akili nyingi sana yule jamaa.
Huenda ni project ile ya Hamisa ile pia imehamia kwake.
Sina uhakika.
Sababu pia huenda wewe
Yeye kawi sasa project hiyo ya mtu mwingine, yeye akasuke yeye rasta inahusiana nini? Yeye mwenyewe.
unafikiria ni project namna gani?
Sijajua, nisiwe mnafiki, sijajua.
Labda biashara.
Vyote vinawezekana, ikawa tangazo, ikawa nini. Umeelewa? Sababu yule babu yule mtu mwingine kabisa kwenye masuala ya kutafuta ananiumiza kichwa sana. Nasibu ananiumiza kichwa sana. Mtafutaji vibaya mno.
Kabisa. So unahisi pia huenda zile nywele si kawaida, kaamua afanye kwa maana fulani.
Yeah. Kaamua kufanya kwa maana yake. Pale babu kuna kitu kinaingia. Namba zinasoma pale benki. Soon namba zinasoma. So bure bure tu. Kaamua tu asuke rasta. Atie mzigo kichwani. Rasta za mtu. Subutu.
Subutu, okay. Turudi kwa Lokole sasa. Biashara ndio maisha mshaanza sasa kwenye biashara sasa. Yatakukeep busy kuliko issue unazozifanya.
Hamna. Haiwezi. Mchana nitakuwa biasharani, usiku nitaendelea mambo mengine, lakini nipo biasharani na mambo mengine yanaendelea. Babu. Niache umbea. Nitakufa.
Tukizungumzia tu hapa make mastaa ndio walikuwa wateja wako wakubwa sana. Umejipanga vipi na virungu?
Wananijua, uzuri wananijua. Kwa hiyo waniumizi kichwa, wanipi shida, wananijua.
Hapa virungu hamna babu. Tukusapotiana. Mimi nachowapendea watu wangu wote nakwambia kina Jackie, kina Auntie, kina Wema, Lulu, nani nani wote wameshani support. Kina Zama, wameshani support.
La mwisho ambalo unataka watu wajue, ambalo hawajui kuhusu Lokole, ambalo ulitamani siku yote ulizungumza au uwaambie.
Lokole mtu poa sana. Mpole, mnyenyekevu, ana heshima. Wanaonijua ndo wanajua ninachokisema, sitani, sidanganyi, sijisifu. Mtu mmoja mkarimu sana na mwenye heshima. Na ndio maana huwezi kuta hata siku moja, hata siku moja sikufichi. Pekua akaunti yangu ya Instagram. Nimemchamba mtoto, nimemchamba mama. Mama wa mtu yoyote nimemtukana. No, siwezi katika maisha yangu, na nilishapaga. Wale wapo katika jamii yangu husika. Mzazi wa mwenzako ni mzazi wangu, kwa siwezi hata siku moja kumtukana mzazi wa mtu wala mtoto wa mtu. Mtoto siwezi maisha yangu yote. Mimi nitadili na muhusika, sidili na mzazi, mama, mtoto au baba mtu. No, siwezi.
La mwisho kwa wadau wako wafanya biashara nini?
Nawapenda jamani, nimeshaingia kwenye biashara, tusapotiane, tupendane. Nawakaribisha sana, mniunge mkono, ndio tumeanza biashara mdogo mdogo. Nikisafiri nikirudi nakuja na project nyingine mpya tena.
Project gani?
Siri babu, si unajua husda. Kuna watu wanatembea.
Hivi unaona kupiga hizo pale?
Eh?
Unapigwa na wewe hizo husda?
We babu, mimi mchawi wewe. Mimi mchawi wewe. Hawezi.
Kabisa.
Mimi mchawi sana. Yaani mchawi kabisa.
Kigoma.
Kigoma moja mchawi kabisa. Mimi kulala kaburini dakika 0, sio ni shida.
Hey.
Na hata siku tatu nalala tu. Kitu gani?
Kabisa.
Kigoma hii. Babu Kigoma kutoki boy.
By the way, umewahi kuloga kwa sababu ya maisha?
Kwa sababu ya maisha. Maisha yangu mwenyewe sio kumloga mtu. Nimeroga sana babu. Nimeroga.
Na mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu. Uchawi upo.
Kuna washikaji unawapeleka peleka by the way, marafiki zako.
Marafiki sijawahi, hawajaniambia, lakini wakiniambia nitawapeleka. Kwa nini mtu ateseke?
Unahisi nani anahitaji huo msaada kwa washikaji zako ambao umeona hali yake?
Kwanza wewe umeona hapa watu wanashare mganga?
Mganga ni mmoja tu.
Mganga siri yako. Hata mama yako mzazi huwezi kumpeleka, labda panapozidi hapa ndio nampeleka chimbo. Lakini mganga babu hamna kushare. Mganga kwako chimbo lako lako mwenyewe. Oh. Ndio watu wanarekodiwa huko. Wanarekodiwa huko na waganga kwenye mibuyu kwenye nini, ndio matokeo yake. Lako lako mwenyewe. Oh.
Yule dada.
Sasa kumbe chimbo lako mwenyewe, huduma upate mwenyewe, udanganye, utapeliwe wewe mwenyewe.
Shukrani sana Lokole.
Hamna shida, karibu sana.